Utafiti wa hivi karibuni ukibaini kuwa kushinda uchaguzi katika raundi ya kwanza kutategemea pakubwa miungano ya kisiasa itakavyokuwa kabla ya uchaguzi, na kuwa uwezekano kuwa miungano hiyo ikiwa thabiti hakutakuwa na haja ya kwenda kwenye awamu ya pili ya kinyang'anyiro cha urais. Wanasiasa wako mbioni kutafuta miungano ambayo itaweza kushinda katika awamu ya kwanza. Katika juhudi za kumsaka makamu wa rais Kalonzo Musyoka arejee kwenye muungano kati ya Kenyatta na Ruto, inaarifiwa kuwa Ruto alikutana na Kalonzo hapo jana kutafuta njia za kumrejesha kwenye muungano huo. Mazungumzo ya muungano wa kabla ya uchaguzi naye yakipendekeza kuwa Kalonzo apewe kiti cha kiongozi wa chama kilicho na wabunge wengi. Awali Kalonzo alijiondoa kwenye muungano huo kwa kile kinachotajwa na wabunge wanaomuunga mkono kama kudunishwa. Muungano wa Uhuru na Ruto ambao pia unajumuisha Eugene Wamalwa wa New Ford Kenya na Charity Ngilu wa NARC unaarifiwa kuafikia kwa sasa kuwa Kenyatta apeperushe bendera ya urais, Ruto awe mgombea mwenza wake na Kalonzo akabidhiwe kiti hicho cha kiongozi wa muungano huo bungeni. Hata hivyo, tumbo joto limeingia katika pendekezo hilo.
Told you that I want to be a running mate. That is your own insinuations. URP is a serious national party with a very serious agenda and a very serious contender for the next general election.
Inaarifiwa kuwa chama cha URP kinahofia kuwa bila Kalonzo na Mudavadi ambao nao pia wanafanya mazungumzo ya kando wakitafuta kuungana, kura zitagawanyika na hakutakuwa na mshindi kwenye awamu ya kwanza, na hivyo awamu ya pili haina hakikisho kuwa muungano wa Kenyatta na Ruto utashinda. Inadaiwa kuwa kuingia kwa Ngilu na Wamalwa kwenye muungano huo ndiko kulikoleta mvutano uliowafanya Kalonzo na Mudavadi kujiondoa.
Ukiona watu wanaanza kuzungumza, know that it is a political necessity that has been impressed on us because of a new constitution.
Ikisalia wiki 3 hivi kabla ya muda wa kufanya mikataba ya kabla ya uchaguzi kukamilika, wasiwasi umeingia kuwa muda huo hautatosha, na ndio sababu ya wabunge kutaka kubadilisha sheria ya uchaguzi ili kujiongezea mwezi mwingine mmoja. Sheria ya uchaguzi inahitaji miungano hiyo kuwa tayari kufikia tarehe 4 mwezi Disemba, na hivyo ikiongezwa hadi mwezi Januari mwaka ujao, wagombea urais wa TNA na URP wanatizamia kuwa watakuwa wamewashawishi Musalia na Kalonzo kujiunga nao. Nafasi zinazohitaji kupigwa msasa kwenye miungano hiyo ni kiti cha urais, mgombea mwenza, kiongozi wa muungano huo bungeni, spika wa bunge, spika wa Senate na nafasi 22 katika baraza la mawaziri. Ili kushinda katika awamu ya kwanza, mgombea urais atahitaji asilimia 50 ya kura zote zilizopigwa na kura moja zaidi, asilimia 25 katika kaunti zisizopungua 24. Kinyang'anyiro kikiingia awamu ya pili, mgombea urais atahitaji tu kumzidi anayeng'ang'ana naye. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.